Martha Mwaipaja amejitokeza na kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram kutokana na sakata lake ambalo linaendelea sasa hivi, na hiki ndicho ambacho amekizungumza. Nitakuwekea hapa sauti yake umsikie, alafu tutakuja kujadili kwa kirefu zaidi, lakini pia kuona watu ni kitu gani ambacho amekisema kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza. Msikilize huyu hapa Martha Mwaipaja.
Haleluya. Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu kidogo. Kwenye hii dunia usiombe kuna mambo ukakutana nayo. Kwa sababu hiyo basi mimi ninaomba sana kwa wewe unayenipenda, unaniwazia mazuri na wewe unayetamani niishi kabisa. Basi wakati huu niombee. Niombee sana kwa Mungu, kwa sababu kuna nyakati ambazo hata ukijieleza hautaeleweka, hata ukijitetea hautaeleweka, ila unaacha kweli ya Mungu iseme, unaacha tu lugha ya Mungu iseme, unaacha tu haki iseme. Kwa hiyo we niombee, niombee sana. Usione ni rahisi sana, usione ni kitu kawaida. Naomba sana uniombee. Sina neema ya kujieleza sana, sina neema ya kujitetea sana. Nimejifunza sana kutetewa na Mungu. Wanaacha sana Mungu aseme. Mungu akimaliza, huyo ndo mkweli. Amesema hivi, yeye ni Mungu achunguzaye mioyo. Anachunguza mioyo yetu, anakujua wewe, ananijua mimi, anajua wapi tunakosea, anajua wapi tunapatia. Kwa hiyo leo ombi langu niombee, namaanisha kabisa niombee, kwa sababu kuna mambo yanaumiza mpaka unasikia mifupa inauma, unasikia damu inauma.
Yes, kama ambavyo amezungumza hapo, amesema tumuombe, tumuombe sana. Kuna wakati akili yake inapata shida, inachoka, umeelewa vizuri kwa haya ambayo yanaendelea. Kikubwa ameomba tumuombe na mashabiki wake ambao wanampenda wamuombe na vitu kama hivyo. Sasa ngoja tuone comment, au sio? Na aliweka hapa caption akaandika mniombe, umeelewa vizuri. So comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu anasema tunakuombea mama, we love you. Huyu anasema mimi ninakuombea, tengeneza na mama na mdogo wako, hata kama kuna mahali walikujeruhi wasamee. Kumbuka Yesu aliwaombea hata wale waliomsulubisha, akasema Baba wasamee kwa kuwa hawajui walitendalo, na kuomba wasamee, msamee mume kitu kimoja hapa duniani, msamee muwe kitu kimoja hapa duniani, familia ni kitu bora sana. Huyu anasema mama akisema mwanangu ubarikiwe ni kama ameongea Mungu, pepo yako iko kwake. Huyu anasema dada Martha, kwanza huyo mtoto wa kike anayekukingia kifua ni nani kwako? Na yule si mama yako? Basi tujibu kwanza kisha tutakuombea. Huyu anasema tunakuombea sana, ila bila mama yako ni bure. Ongea ukweli, kama umeweza kuongea mbele ya kamera unaweza kufunguka ili uwe uhuru. Huyu anasema tunakuombea, ila kama kuna shida na mama ni muhimu ukarudi kumwomba msamaha, maana laana ya mama sio nzuri hata dakika moja. Huyu anasema yani wewe hata sauti lafudhi kila kitu uko kwa mama yako, lakini ndo hivyo, hata umtaki umemtupa hivyo. Fedha, magari na majumba ni vitu vya kutafuta na kupita, lakini mama hatafutwi, isipokuwa yeye ndo anatafuta mtoto. Kupitia ujumbe huu tunasema mama ni wa thamani sana. Wewe anasema Mungu aonaye sirini na hukumu kati yako, mdogo wako na mama yako. Unasema mimi nakupenda sana sana, ila naomba kujua yule ni mama yako mzazi? Kama ni mama yako aisee, na kushauri achana na mitandao please, nenda katubu kwa Mungu wako na tubu kwa mama yako kutoka moyoni. Yani bila hivyo dada utaangamia kwa laana ya mama. Martha, acha kuja mitandaoni, tengeneza kwanza na Mungu wako na mama yako, kisha utaona atavyozidi Utavyozidi kubarikiwa dada. Wanasema Mungu akutunze dada. Wanasema tunakuombea mtumishi wa Mungu, yote yatakwisha. Wanasema tunakuombea sawa, ila wewe kama una hofu ya Mungu ndani yako Martha, nakushauri malizana na mama yako vizuri, mkae chini kifamilia, myaongee na mama yako, uwe na uhuru na wewe, uwe na uhuru naye. Martha, mama MT, yani sijaelewa maanisha nini hapa, anasema mama kuliko kiumbe yoyote huwezi ona thamani yake kwa sasa, ila akifa ndo utajua thamani ya mama. Pia muulize huyo mwanao wa hiari, mzuie huyo mwanao wa hiari aache kuposti mitandaoni na kumsema vibaya mama yako na dada yako, hata kama wana mapungufu haiwezi kubadilika. Mama ni mama na Beatrice ni ndugu yako wa damu tu. Tumia nafasi ya ukubwa na ukubwa ulionao katika jamii kwa kuweka sawa mambo ya kifamilia na uelewane na familia yako. Chozi la mama sio zuri, haijalishi amekukosea ama umemkosea. Pole sana, ila naamini wewe ndio wa kutengeneza na wewe ndio wa kuzidi kuharibu. Chagua moja. Mama hakosei. Martha mdogo wangu, natamani ningepata wasaa kukutana na wewe nikushauri zaidi. Jumbe mrefu kweli ameuandika huyo. Anasema dada Martha, kwa hili na kupongeza, umeonyesha unyenyekevu wa hali ya juu. Mungu atakuvusha tu. Wanasema mpende na kumtunza mama kwanza. Mama anaishi mazingira magumu sana dia. Please, mama ni Mungu wa pili, bila mama usingekuwepo duniani. Wanasema Martha, mimi nakupenda sana na nakuombea sana. Ni shabiki wako na moja ya flash zangu kwenye simu nyingi zimejaa nyimbo zako. Ila kama yule ndio mama yako mzazi, kaeni chini myamalize. Mama ni mama tu, hata iweje. Mama atabaki kuwa mama. I love you. So hivyo huyu anasema ibada njema inaanzia nyumbani. Tutengeneze mazingira ya nyumbani jamani, na palipo na upendo Mungu hushuka. Umaarufu wote haina maana kama Mungu hajapendezwa na mapito yetu. Tuendelee kuomba ili Mungu ajidhihirishe, shetani aibishwe. Kwa hiyo komenti nyingi kweli kweli. Huyu anasema maombi ya mama yana nguvu sana, acha yote, tengeneza na mama kwanza na mengine yataenda. Kwa hiyo comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amezungumza kwa upande wake. Kwa upande wako, mtazamo wako ni upi? Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.